La Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Jina lapita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine, yeah, ila jina lako Yesu, yeah, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina ila jina lako, jina lapita majina ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine ila jina lako, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. We worship your holy name. Hakuna jina lingine kama jina lako Yesu. Hey. Jina lako linainua, jina lako linatakasa, jina lako linauisha Yesu. Rebeshekaramayateremo. Jina, hey. Ila jina lako Yesu. Oh. Jina lenye mamlaka na nguvu zote. Hey. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, hey, ila jina lako, jina lenye nguvu. Oh, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Thank you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Ni Yesu, ni Yesu. Ita ni Yesu, ni Yesu. Paza sauti yako. Ni Yesu. Ita ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Paza sauti yako, ita ni Yesu. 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 Peke yake anaweza kukuokoa. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Aliyekufa msalabani kwa ajili yako mimi na wewe, damu yake na sadaka imetukomboa. Ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu mahali popote ambapo unatusikiliza na kutufuatilia. Ninamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi ya kuwepo tena kwenye madhabahu yake. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeendelea kutusikiliza na kutufuatilia. Mungu wetu ni mwaminifu. Lakini pia naamini katika maombi na ibada hizi ambazo tumekuwa nazo, ninaamini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekuwa kikiachilia na tunamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Nikukaribishe mahali popote ambapo unatusikiliza na kutufuatilia. Tuko kwenye madhabahu ya Mungu tena. Ninakushukuru wewe ambaye umetenga muda na nafasi ya kuhakikisha kwamba unapata kuomba. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mzuri. Na usiache kutuandikia, unatufuatilia na unatusikiliza kutoka wapi, na Mungu wetu ni mzuri. Na mimi nikukaribishe wewe ambaye Mungu amekupa nafasi tena ya kutusikiliza na kusikiliza ujumbe wa neno lake. Na naamini Mungu wetu ni mwaminifu, hautabaki kama ulivyokuwa. Lakini naamini neema ya Mungu iliyo kuu itatuvusha na itatusaidia kabisa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza. Sante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu wako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa namna ambavyo tumekuona ukitenda na kufanya kwa wiki nzima. Tumeuona mkono wako e Bwana, na Mungu tena umetupa neema ya kuanza wiki nyingine. Sante kwa ajili ya neema na ibada hii ya Amka Tuombe. Ninakutukuza, ninakushukuru, asante kwa ajili ya watoto wako ambao umenipa neema ya kuungana nao kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wengine wanatusikiliza kutoka London, kutoka Sweden. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa e Bwana, ambao Mungu wameungana pamoja na sisi. Tumeuona mkono wako, tumeziona nguvu zako zikitusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza ukatembea tembea hapo mahali popote, aidha ni nyumbani kwako, ni chumbani kwako, ukaanza kuomba. Mwambie Mungu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, maana mbele zako mimi sistahili kabisa. Biblia inasema tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala ukweli haimo ndani mwetu, lakini tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha dhambi zetu na kutuondolea udhalimu wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu sikia kuomba kwetu e Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Utusamee, uturehemu watoto wako mahali ambako tumeenda kinyume na neno lako. Takasa nafsi zetu e Mungu aliye hai. Ninaomba toba kwa ajili yetu, tusamee na watoto wako ambao tumeungana nao kwenye ibada hii. Mungu turehemu e Bwana. Takasa nafsi zetu, maana mbele zako hatustahili kabisa. Tunatubu mbele zako Mungu, turehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu. Ili Mungu tunapoachilia maombi yetu, nguvu zako zipate kututembelea na kutusaidia, Na sisi Mungu pate kujifunua kwetu, tuone mkono wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena, na Mungu ametupa kitu kingine cha kutembea nacho kwenye madhabahu yake. Kichwa cha somo ambacho tutatembea nacho kwa hizi siku kadhaa ambazo Mungu atatupatia, tuna kichwa cha somo kinachosema malango matano ya muhimu ya kuyaombea ili ufanikiwe kimaisha. Malango matano ya muhimu kuyaombea ili ufanikiwe kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Malango matano muhimu, malango matano muhimu ya kuyaombea ili ufanikiwe kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua malango yako mengi ambayo tuko nayo, yako mengi sana, lakini Mungu ametupa neema ya kuyatazama malango matano muhimu ya kuyaombea ili kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu ametupa neema, tutayangalia malango machache kwa hii neema ambayo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako malango mengi, lakini Mungu ametupa neema ya kuyatazama malango matano, ambayo hayo malango matano sio kwamba mengine hayana umuhimu, hapana. Yana umuhimu kabisa, yana umuhimu na ni vizuri kuyaombea. Lakini Mungu sisi ametutazamisha malango matano ya umuhimu ya kuyaombea ili kufanikiwa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema mlango, maana yake ni kitu kinachopitisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia neno lango au mlango, maana yake hicho kitu ni cha kiroho kwanza kabla hakijawa cha kimwili. Kwa hiyo mlango au lango ni kitu cha kiroho kwanza kabla hakijawa cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uone hapa hiki kitu ambacho Mungu ametupa. Kitu ambacho Mungu ametupa. Lango la kwanza ambalo ni la muhimu sana kuliombea kwenye maisha ili uweze kufanikiwa, andika lango la kiuchumi. Lango la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Lango la kiuchumi au lango uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka usisahau hii kitu, mtu wa Mungu. Swala la uchumi ni la kiroho kwanza kabla halijawa la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonesha kwa nini nimesema kauli ya namna hiyo. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili, mlango ule wa 8 mstari wa 9. Biblia inasemaje? Anasema naye, ngoja tusome Wakorinto wa pili mlango ule wa 8 na ule mstari wa 9. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Okay. Sasa unaweza ukaanza kuelewa kwamba swala la kiuchumi ni swala la kiroho, na kama ni swala la kiroho, vita yake sio nyepesi, vita yake haitakuwa ya kawaida. Kwa hiyo Unapotazama swala la kiuchumi, ni swala ambalo ni la kiroho kwanza. Usije ukasahau hiki kitu, mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumeona kwenye hiki kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 8 na ule mstari wa 9, anasema Yesu alikuwa maskini ingawa alikuwa tajiri. Anasema lakini kwa huo maskini wake ili sisi tupate kuwa matajiri. Nini anachozungumza? Maana yake kati ya kitu kimojawapo ambacho msalaba ulikifanya ni kuondoa agano la kimaskini kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Yesu alikufa kwa ajili ya umaskini wetu ili sisi tupate kuwa matajiri kwa huo umaskini wake. Maana yake ni nini? Kiu ya Yesu Kristo ni sisi tuweze kufanikiwa kiuchumi. Sasa kwa nini mpaka nakufa msalabani kwa ajili ya jambo la uchumi? Maana yake alikuwa anatudhihirishia ya vita iliyoko kwenye eneo la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utashangaa kuna vita kubwa sana kwenye biashara. Kuna vita kubwa sana kwenye mradi ambao unauanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua kufanikiwa kwako wengi watainuka. Kufanikiwa kwako Mungu atatukuzwa. Kufanikiwa kwako Mungu atajitwalia utukufu. Kwa hiyo adui hawezi kukuachia kirahisi ukafanikiwa kwenye eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asa msingi wa kitabu chetu ni kitabu cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya. Isaya ile sura ya 60. Isaya sura ile ya 60 na ule mstari wa 11. Isaya sura ile ya 60 na ule mstari wa 11. Anasema Isaya sura ya 60 mstari wa 11, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hapa ndipo tunakuja kupata sasa swali la jibu letu kwamba swala la malango, neno lolote linaloitwa lango ni la kiroho kwanza. Kwa hiyo tunaposema lango la kiuchumi ni swala la kiroho. Kwa hiyo huwezi ukapambana kimwili tu ukashinda. Ile kuwa na mtaji wa kufanya biashara haimaanishi kwamba umepita kwenye eneo la kiuchumi. Adui hawezi kukubali kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu eneo la kiuchumi ndilo eneo kubwa ambalo linaendesha sana maisha tuliyo nayo. Kula kunahitaji uwe na nguvu ya kiuchumi. Kuvaa kunahitaji uwe na nguvu ya kiuchumi. Kujenga kunahitaji uwe na nguvu ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaelewa ya kwamba mapambano yaliyoko. Kwa nini? Kwa sababu kiu ya adui ni kuzuia hatua za mtu kimafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Labda ngoja nirudie kwa namna hii. Kiu ya shetani ni kutamani sisi ambao tunamtegemea Mungu na kumwamini kwenye maisha yetu. Kiu ya shetani ni kuona tunabaki na maisha yale yale ambayo tuko nayo. Lakini kiu ya Mungu wetu ni kuona tunafanikiwa kiuchumi, na sio kufanikiwa tu, kufanikiwa kiuchumi kiagano.
kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesoma hii Isaya sura ile ya 60 na ule mstari wa 11. Nataka tujiulize swali hili. Je, malango yako ya kiuchumi yako wazi? Nataka tujiulize swali hili kabla tujenge kwenye maombi. Je, malango yako ya kiuchumi yako wazi au yamefungwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama yako wazi, andika hivyo. Kama yako wazi, yamekusaidiaje kufanikiwa kiuchumi? Kama yako wazi, je, yamekusaidia kufanikiwa kiuchumi kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tuko na point inayosema, je, malango yako ya kiuchumi yako wazi au yamefungwa? Kama yako wazi, yamekusaidia kufanikiwa kiuchumi kwa kiwango gani? Na kama yamefungwa, kitu gani nifanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya ambacho tumesoma sura ile ya 60 mstari wa 11, anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeshasema, kumbuka tulikotoka, ya kwamba eneo la kiuchumi ni kitu cha kiroho. Malango ya mtu ya kiuchumi yanaweza yakafungwa au yanaweza yakafunguliwa. Itategemea tu ya kwamba ni nani aliyekaa kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka, kama malango ya kiuchumi yakifungwa, amna namna yoyote ile ambayo unaweza ukapiga hatua kiuchumi. Utafanya biashara haitafika kwenye mahali ambako umekusudia. Na ndio maana tuna watu wengi sana ambao sio kwamba hawafanyi kazi, wanafanya kazi kabisa kwa bidii na kwa juhudi zote, lakini hawaoni matokeo ya kile wanachokifanya. Hawaoni matokeo. Sasa nataka nikukumbushe jambo hili. Ukishagusa issue yoyote ya kiuchumi, ni issue ya kiroho, mtu wa Mungu. Swala la kiuchumi ni swala la kiroho, kwa sababu mpaka kilimsukuma Yesu kupeleka ule umaskini tuliokuwa nao pale Kalvari. Kwa nini? Kwa sababu, kwa nini anapeleka msalabani? Alikuwa anatukumbusha ya kwamba mtakutana na vita ya kiuchumi, lakini kati ya kitu kimojawapo cha kuwasaidia iwapo malango ya kiuchumi yatakuwa yamefungwa ni kupeleka hicho kitu kwenye msalaba, ili msalaba uweze kushughulika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia maisha tuliko nayo. Unaweza ukakuta unaishi maisha ambayo ni nje kabisa ya maisha ambayo ulitarajia. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kiuchumi au lango la kiuchumi limebanwa mahali, limebanwa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 na ule mstari wa 18, Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Okay. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone mambo machache hapa kufuatana na hiyo mistari, kwa sababu anasema yeye ndiye akupae nguvu za kupata huo utajiri. Hasa kwa lugha nyingine, manake Mungu ndiye chanzo cha mafanikio ya kiuchumi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kiuchumi, inahitaji uwe na Mungu ambaye atakusaidia ili kuweza kufanikiwa kwenye eneo lako la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ukiona mtu yoyote amefanikiwa kiuchumi, nyuma yake kuna mambo mawili. Mungu aliye hai anaweza kawa amemfanikisha, au Mungu wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe hili jambo, mtu wa Mungu. Tunapopambana kwenye ishu ya kiuchumi, tusisahau ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha mafanikio ya kiuchumi. Kwa hiyo ukiacha chanzo cha uchumi wako, kwa sababu anasema mimi ndimi Mungu, utanikumbuka kwa maana mimi ndimi Mungu wako nikupae nguvu za kupata huo utajiri, ili nilifanye imara agano ambalo nililifanya na baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha mafanikio ya kiuchumi ni Mungu aliye hai, na ndio maana utakuja kuona Ayubu baada ya kupigwa ule ugonjwa, kati ya eneo mojawapo ambalo lilishambuliwa kwa Ayubu ni eneo la kiuchumi. Ng'ombe wote aliokuwa nao na mbuzi na ngamia viliteketea kabisa. Maana yake ni nini? Adui alimpiga ugonjwa, lakini pia akatandika eneo lake la kiuchumi. Nini adui alichokuwa anakitafuta? Shetani pale alikuwa anatafuta imani ya Ayubu itoke kwenye chanzo cha aliyemfanikisha kupata hizo nguvu za kiuchumi alizokuwa nazo. Akisha kukiacha kile chanzo, ndipo atakapokuwa na uwezo wa kumdhibiti Ayubu. Lakini Ayubu kwa kutambua ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha kiuchumi, ndiyo chanzo cha mafanikio, hakuweza kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usisahau hili, Mungu ndiye chanzo cha mafanikio yoyote. Mungu ndiye chanzo cha mafanikio ya kiuchumi, ya kiuchumi. Sio watu wengi sana ambao wanafahamu, na ndio maana adui akivuruga uhusiano wa mtu na Mungu amekunyima kitu kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu ndiye chanzo cha mafanikio. Okay. Nataka uone hapa kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile sura ya kwanza, usije ukasahau Mungu ndiye chanzo cha kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye ile Zaburi Zaburi ya kwanza, Zaburi Zaburi ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiye impendezayo, naye aitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kando ya mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake alinyauki. Na kila alitendalo, nataka uone hili, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba shetani anaweza akatumia nguvu kubwa sana kukamata uchumi wa maisha ya watu kwa kuvuruga uhusiano wao kwanza na Mungu. Nataka nikukumbushe, fikiria wale ambao wanafanya biashara, utakuta nyuma yake kuna madhabahu inayowapa nguvu, kuna madhabahu inayowapush kwenye eneo la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu inayowasukuma kwenye eneo la kiuchumi, na ndio maana utashangaa wengine wanategemea waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini ndio chanzo cha kufanikiwa kwao kiuchumi, na waachi na watatimiza masharti yoyote. Ili nini? Ili yule Mungu ambaye wanamtegemea aweze kuwafanikisha kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni watu wangapi ambao wanajua ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha kufanikiwa kiuchumi? Mungu ndiye chanzo cha kufanikiwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa uchumi wako una malango ya kiroho yanayoweza yakafungwa au yanayoweza yakawa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi wako una malango ya kiroho yanayoweza kufungwa au yanaweza yakawa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza la kuangalia kwenye lango la kiuchumi. Tumejiuliza swali, lakini nataka nikuongezea kitu kingine. Uchumi wako una malango ya kiroho yanayoweza kufungwa na yanaweza yakawa wazi. Kitabu kile cha Isaya sura ya 60 tumesoma, na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Okay. Nataka nikuoneshe baadhi ya malango sasa kwenye eneo la kiuchumi, kwa sababu tumesema uchumi wako una malango. Uchumi wako una malango ya kiroho yanayoweza kufungwa na yanaweza yakawa wazi. Kwa hiyo kama adui akifunga hayo malango ya kiroho ya uchumi wako, ni ngumu sana kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, chanzo cha mapato yako ni mlango wa uchumi. Chanzo cha mapato yako ni mlango wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikuongezee jambo lingine. Mzunguko wa biashara yako, mzunguko wa biashara yako ni mlango wa kiroho wa uchumi. Mzunguko. Na ndio maana utasikia watu wanakuambia hapa mzunguko ni mdogo, hapo sio pa kwenda kabisa. Nini maana yake? Ni lango.
Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuombea mzunguko wa biashara yako, wa kuombea mzunguko wa hilo soko, wa kuombea mzunguko wa hiyo kampuni, wa kuombea mzunguko wa hiyo biashara yako. Ni muhimu sana, na sio watu wengi sana wanajua namna ya kuweza kuombea mzunguko wa biashara zao, mzunguko wa kazi zao, mzunguko wa makampuni yao. Ni watu wachache, ni watu wachache, na wajui ya kwamba mzunguko wa biashara fulani ni mlango wa kiroho. Kama adui akibana mzunguko wa biashara, amebana biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana la kuombea, na ndio maana Mungu ametupa malango matano muhimu ya kuhakikisha kwamba tunayaombea. Nimekwambia chanzo cha mapato yako ni mlango kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu adui akivuruga chanzo cha kipato chako, amevuruga mlango wa kiuchumi. Na jambo la pili, adui akivuruga mzunguko wa biashara yako, mzunguko wa kampuni, mzunguko wa hizo shughuli zako, amebana uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Jambo la pili. Jambo la pili, kama malango yanapitisha utajiri, kama malango yanapitisha utajiri, yanaweza pia yakapitisha umaskini na yakafungia utajiri usipite. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Pointi ya pili nasema hivi, kama malango yanapitisha utajiri, malango pia yanaweza yakapitisha umaskini na yakafungia utajiri usipite. Au andika hivi, malango yanaweza yakapitisha umaskini na yakafungia utajiri usipite. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo kazi ya adui anayoifanya, kuhakikisha kwamba malango yako ya kiuchumi yanapitisha umaskini na wala sio utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Asa leo nataka nikufundishe jambo moja ambalo litatusaidia mahali popote ambapo natusikiliza na kutufuatilia. Mungu alipomwaga damu ya mtoto wake pale msalabani, alikuwa anaondoa, anatumia damu ya Yesu kuondoa umaskini uliopitishwa kwenye lango la kiuchumi na kupitisha utajiri upitishwe kwenye lango lako la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anaposema alikufa kwa ajili ya umaskini wetu, manake alikuwa anaondoa umaskini kwenye lango la kiuchumi ili apitishe utajiri kwenye lango la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaweza ukawa unaona watu wengine wanapanga kufanya biashara, Mungu anawapa wazo kabisa, lakini utashangaa kwenye kutekeleza wanapata vita kubwa mno, wanapata vita. Na anajiuliza, mbona nilikuwa na wazo zuri, huo upinzani umetoka wapi? Mwingine ataanzisha lakini ataishia njiani. Ataishia njiani. Mwingine atafanya, atadhulumiwa. Na wakati mwingine Mungu anamwinulia watu, anaona kabisa hawa ni watu wangu sahihi ambao Mungu ameniinulia, lakini wao ndio wanasimama kama sehemu ya kumuumiza kiuchumi. Tuna kesi za watu wengi, anakuambia nilifanya naye biashara kwa muda wa miaka 2, lakini alikuja kunibia, alikuja kunifilisi. Bwana Yesu asifiwe. Zipo kesi hizo nyingi sana, na ndio maana utaona tunapambana mno kwenye eneo la kiuchumi. Kwa nini? Ni eneo ambalo lina vita. Adui anajua ukifanikiwa, familia imeinuka, kanisa limeinuka, huduma imeinuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati ambao Mungu akinua uchumi wako, adui anajua utasimama kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, na ndio maana anapiga vita kubwa mno kwenye lango la kiuchumi. Anaposema watahubiriji wasipopelekwa, alikuwa anamaanisha, maana yake ni kwamba kuna watu wengine Mungu atawapa nguvu ya kiuchumi na kazi yao itakuwa ni kusapoti kazi ya Bwana. Kwa hiyo adui anajua akikwamisha kiuchumi, amekukwamisha wewe, lakini pia amekwamisha na kazi ya Mungu. Kwa hiyo hawezi akakuacha kirahisi ukafanikiwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tutazame kipengele hiki alafu tupate nafasi ya kuomba. Andika hivi: damu ya Yesu, damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa kila aina ya zuio la mafanikio yako katika malango ya kiuchumi. Damu ya Yesu inao uwezo wa kuondoa zuio la mafanikio yako katika malango yako ya uchumi. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa kila aina ya zuio la mafanikio yako katika malango yako ya uchumi. Kitabu kile cha Ibrania ile sura ya 7 na ule mstari wa 22. Kitabu kile cha Ibrania sura ile ya 7 na ule mstari wa 22. Biblia inasema, basi kwa kadiri ya hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu kuna uweza ndani yake unaosaidia kuondoa mazuio ya malango ya uchumi. Ndani ya damu ya Yesu kuna uwezo wa kuondoa mazuio yaliyosimama kwenye mlango wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakumbuka kitabu cha Kutoka, sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 22, tunafahamu kwa habari ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanani, waliwekewa zuio kila mahali, lakini kati ya kitu kimojawapo ambacho hiyo damu ya Pasaka aliyechinjwa iliondoa kila aina ya zuio. Sasa kama damu ya mwanakondoo ilitumika kuondoa kila aina ya zuio kwenye malango ambayo wana wa Israeli walikuwa wanazuiwa, je, damu ya Yesu Si zaidi ya damu iliyomwagika ule usiku ambao wana wa Israeli wanatoka Misri? Si zaidi ya hiyo. Damu ya Yesu ni zaidi ya damu ya kondoo, ya mbuzi. Ina uwezo juu ya damu zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unanisikiliza na kunifuatilia, mimi sijui kuna zuio gani, na usiku wa leo natamani tukamwambie Mungu, mwambie Mungu kwa damu ya Yesu, kila aina ya zuio lililoko kwenye lango langu la kiuchumi ninaliondoa, ninaliondoa, ninaliondoa kwenye lango langu la kiuchumi. Waebrania 12:24 anasema na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na hiyo damu ya kunyunyiza inenayo mema, inenayo mema. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye malango yako ya kiuchumi, kwenye malango yako ya kiuchumi. Natamani tuende mbele za Mungu hapa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninaachilia damu ya Yesu kwenye lango la kiuchumi. Naachilia damu ya Yesu kwenye lango la kiuchumi. E Mungu uliye hai, omba tu mtu wa Mungu, yamkini unatusikiliza na kutufuatilia, usiache kuandika unatufuatilia kutoka wapi. Natamani twende mbele za Mungu hapa, tuondoe kila aina ya zuio lililoko kwenye malango yako ya kiuchumi. Kila mahali unakozuiwa unaishia njiani. Natamani tuombe hapa. Natamani tuende mbele za Mungu hapa. Natamani tupeleke damu ya Yesu kwenye malango ya kiuchumi kuondoa kila aina ya zuio lolote la lango la kiuchumi. Kumbuka ni siku yetu ya kwanza na tunajenga msingi wa somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza na kushukuru, ninakuinua, ninakubariki, maana wewe ni Mungu uliye hai. Ulikufa kwa ajili ya umaskini wetu, ili Mungu sisi tupate kuwa matajiri katika umaskini. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao walikuwa wanatusikiliza na kutufuatilia kwenye ibada hii. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu ya uaminifu wako, sante kwa sababu ya uweza wako. Tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, tunakuja mbele zako kwa damu ya msalaba. Mpaka hapo YouTube unanisikiliza, hapo nyumbani unanisikiliza, hapo chumbani, unaweza ukawa unatembea tembea. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye lango langu la kiuchumi. Ninaachilia damu ya Yesu. Kama kuna zuio lolote, kila aina ya zuio, zuio la kifamilia, zuio linalopita kwenye agano la umaskini, lililokaa kwenye mlango wa kiuchumi, peleka damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninaondoa kila aina ya zuio kwenye lango la kiuchumi. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Kalvari, tunakutukuza Jehova Shama, tunakutukuza Jehova Nisi. Mungu, tunaondoa e Bwana kila aina ya mazuio kwenye malango yetu ya kiuchumi, kila aina ya mazuio kwenye malango yetu ya kiuchumi, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu, tunaachilia damu ya Kalvari kwenye malango ya watoto wako. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya watoto wako, malango ya uchumi wao. Mungu, amezuiwa, adui amezuia, amezuia malango ya kiuchumi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Kalvari, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya msalaba, tunaachilia damu ya msalaba. Hiyo damu ya Yesu Kristo inapita, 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 inapita. Achilia, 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 achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninaachilia damu ya Yesu. Ninaondoa kila aina ya zuio, ninaondoa kila aina ya zuio, ninaondoa kila aina ya zuio, ninaondoa kila aina ya zuio kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninaondoa kila aina ya zuio. Repo shata rikanda rabakoria sata rapa shata rabakoria siki.
Ropojia la mando rabakoria rikanda rabashata rapakoria siki. Mungu, kwa damu ya Yesu ninaondoa kila aina ya zuio kwenye lango la uchumi la mtoto wako. Tunaondoa kila aina ya mazuio kwenye malango yetu ya kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila zuio ambalo limeachiliwa, zuio la umaskini e Bwana, kwenye lango la kiuchumi, kwa jina la Yesu Kristo tunalitoesha kwa jina la Yesu, tunalitoesha kwa jina la Yesu, tunalitoesha kwa jina la Yesu, tunatoesha kwa jina la Yesu, tunatoesha kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninaondoa kila aina ya zuio. Sukuma, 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 sukuma hiyo maombi yako. Mwambie ninaondoa kila aina ya zuio. Mwambie naondoa kila aina ya zuio, lolote lililokaa kwenye mlango wa uchumi, lolote lililokaa kwenye mlango wangu wa uchumi. Ombea mlango wako, ombea mlango wako wa uchumi. Peleka hiyo damu Yesu. Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kila aina ya zuio ambalo lilikuwa limekaa kwenye lango langu la kiuchumi, ninaondoa aina ya zuio, zuio la kimaskini, zuio kwenye mzunguko wangu wa biashara, zuio kwenye mzunguko wangu wa biashara. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu kwenye hiyo kampuni, kwenye hilo soko. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, fungua ya malango ya mzunguko, fungua ya malango ya mzunguko wa biashara katika jina la Yesu. Ombea, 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 ombea mtu wa Mungu. Peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu. Kuna kitu kinapita, kuna kitu kinapita. Kama ambavyo hiyo damu ya Yesu Kristo iliwapigania wana wa Israeli kwenye malango na waliweza kutoka Misri, na Farao ambaye alikuwa amesimama kama zuio kwenye malango yao. Oh, hiyo damu ambavyo walivyoiachilia, hiyo damu ilifanya kazi ya kuwapigania na Farao hakuweza kuzuia, katika jina la Yesu Kristo. Na mimi natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, kila Farao aliyekaa kwenye mlango wako wa kiuchumi anaondoka sasa. Kila aina ya Farao aliyekaa kwenye mzunguko wako wa biashara anatoka kwa jina la Yesu. Anaachia huo mzunguko, anaachia huo mlango, anaachia huo mlango, anaachia huo mlango. Repo shata rikana rabakoria siki rapakoria sata repo shata rabasika, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila Farao, kila Farao, kila Farao, kila Farao, kila Farao aliyekaa kwenye mlango wa uchumi wa mtoto wako, aliyekaa kwenye mlango wa uchumi wa mtoto wako, kwa jina la Yesu aliye hai, tunapeleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Ondoa mazuio, ondoa mazuio kwenye eneo la uchumi. Ulikuwa unafanya biashara unaishia njiani, ulikuwa ukifika njiani unakutana vikwazo, lakini wengine wana mawazo ya biashara lakini hawana namna ya kuanza, wanashangaa wanakutana vita ghafla. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunatoesha kwa jina la Yesu, tunaondoa kila aina ya zuio. Ninaachilia wa moto, ninaachilia wa moto, ninaachilia wa moto, ninaachilia moto wa Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya zuio, kila aina ya ukuta uliowekea kwenye mlango wa uchumi tunauvunja kwa jina la Yesu, tunatoesha kwa jina la Yesu, tunatoesha kwa jina la Yesu, tunaondoa, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo kila aina ya zuio lililokamata lango la huyo mama, lililokamata lango la huyo baba, lililokamata lango la uchumi la huyo dada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapeleka, peleka, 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 peleka damu Yesu, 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 peleka damu Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninaondoa kila aina ya zuio, ninaondoa kila aina ya zuio lililoko kwenye lango la kiuchumi, lililoko kwenye malango yangu ya kiuchumi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, ninaondoa kila aina ya mazuio katika jina la Yesu. Wengine mnazuiliwa na miungu ya ukoo, wengine mnazuiliwa na miungu ya ukoo, wengine mnazuiliwa na nguvu za giza na manguvu ya kichawi. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho za kimiungu, kila madhabahu za kifamilia, kila madhabahu za kiganga, kila madhabahu za kichawi zilizoweka zuio kwenye malango yako ya kiuchumi, ninavunja kwa jina la Yesu. Vunjika sasa kwa jina la Yesu. Toka achia malango ya huyo mtoto, toka achia malango ya uchumi wake, Toka, achia malango, toka, achia uchumi wake, toka, achia uchumi wake, toweka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Pasaka, achia malango ya uchumi wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari. Mwambie Bwana, malango yangu ya kiuchumi hayatafungwa na umaskini, hayatafungwa na umaskini, hayatafungwa na umaskini. Kataa hizo roho za kuishia njiani, kataa hizo roho za kuishia njiani. Unaanzisha vitu vinakufa. Kataa hiyo roho ya mauti kwenye eneo la kiuchumi, kataa hiyo roho ya mauti kwenye eneo la kiuchumi. Mwambie Bwana, kila adui wa njiani kwenye eneo langu la kiuchumi, umekuwa ukifanya vitu unaishia njiani. Mwambie kila adui wa njiani aliyekamata uchumi wangu, mtoeshe kwa jina la Yesu. Tunamtoesha kwa jina la Yesu. Achia uchumi wangu, achia uchumi wa watoto wako, achia, achia, achia uchumi wa watoto wa Mungu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kalvari, kwa jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Kalvari. Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye usikiae. Tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Bwana. Sante Mungu kwa sababu ya utukufu wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Malango yetu ya kiuchumi yamekuwa wazi, malango yetu ya kiuchumi yamekuwa wazi kwa damu ya Kalvari na kwa jina la Yesu, maana yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ambaye amesema atatupa nguvu za kupata utajiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu yako ikapite kwenye malango, kwenye malango ya Bwana, kwenye malango ya mzunguko wa biashara za watoto wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako, neema yako, tunaombea hayo masoko, tunaombea hayo masoko, tunayasemesha kwa jina la Yesu, yakawe na mzunguko juu ya hiyo biashara ya watoto wako. Peleka damu ya Yesu mpaka kwenye hayo masoko, mpaka kwenye hayo masoko. Kama ni kampuni, kama ni kampuni, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Iombee, iombee mzunguko, ombea mzunguko wa biashara yako, ombea, ombea. Kama ni soko, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Tamka, tamka mtu wa Mungu, katika damu Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunaombea e Bwana mzunguko wa biashara zetu e Bwana, tunaombea huo mzunguko e Kristo kwenye hilo soko kwa damu ya Yesu. Tunapeleka hiyo damu ya Kalvari ikafungua ya malango ya soko. Repo shata laba koria siki rikanda raba koria sata rapa shata raba sikiri mando. Mungu, kwa damu ya Kalvari, hayo malango yanafunguka, hayo malango yanafunguka, hayo malango ya kiuchumi yanafunguka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakutukuza na kushukuru e Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Mungu ametuwekea msingi mzuri wa malango yanayokuja. Hakikisha unapata nafasi ya kuendelea kuombea lango la kiuchumi kwa kuachilia damu ya Yesu na kuondoa kila aina ya zuio kwenye hilo lango la kiuchumi. Mungu wangu na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana na Mungu akutunze. Na tunamwamini Mungu wetu atakuwa mwaminifu. Mtumishi wa Mungu anafuata hapa kwa ajili ya maombi ya wiki ambayo tumeianza, ili nguvu za Mungu zitembee pamoja nasi tena katika wiki hii. Hakikisha unaendelea kuombea mzunguko wako wa biashara yako, na hakikisha unaendelea kuombea mlango wako wa kiuchumi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao walikuwa wanatusikiliza na kutufuatilia. Ninakusihi Mungu endelee kukutana nao. Hata Mungu tunapoendelea na maombi kwa ajili ya wiki, Mungu uwepo wako uende pamoja na sisi. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, utukufu ni wako na heshima ni yako na nguvu ni zako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hallelujah, hallelujah, you are so good. You are so good. Hallelujah, hallelujah,
Are so good. From the ages past, angels call you holy. You remain the same. You are so good. We sing hallelujah, hallelujah. Hey. You are so good, yeah. You are so great. We sing hallelujah. Take all the praise, God. You are so good. You are so good. Omanda diekero, masandare andekiev, omstulare eknova, kimandare andineva, yemanda niekero, ayaya, mandakero, kupande chare andiera, kupande chare andiera, hallelujah, hallelujah. You are so good, God. You are so good. We say hallelujah, hallelujah. You are so good. You are so good. King of kings. We sing with the angels now. Hey, you are so good. You are so good. The galaxies burst with joy. For Jesus the King. For Jesus our King. Oh, no one like our King. Hey. So powerful. So powerful. Jesus our King. Oh, that is Jesus our King. Death could not hold you down. Our power is yours. Our majesty. Our majesty. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 'Cause you are so great. 'Cause you are so great. Angels singing holy, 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 holy majesty. 'Cause you are so good. You are so good. No power can compare. Jesus the King. Nobody like our God. Oh, our majesty. The name above all names. That's Jesus our King. He is so great. Telena, tena lera, lena teleste kakaba. Sela kraso. Sela kraso mash. Thank you, Lord Jesus.
Manda raba sike taraba santara bakoria mandera basiki, katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Manda raba sanda rabakora basiki. Ndiyo, kuna jambo linatokea usiku wa leo mahali kokote uliko. Bwana ametupa neema hii ambayo tunaomba ya maombi ya malango. Maombi ya malango miongoni mwa maombi ambayo yana uwezo wa kubadili matokeo yako na yakabadili hatima yako, yakabadili mafanikio yako within a short period of moment, ni kujiombea malango yako, malango yako.